Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope mko poa, mko salama pia nyinyi. And thank you so much guys for always tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for the returning subscribers. And if you know that you are new here, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you will be notified. To like guys, unapiga like, we mwenye umesubscribe usipite tu hivyo, piga tu like so that the video will be able to be pushed by the YouTube partnership. So guys, pande hii ingine Senior Dave tunamulilia pande hii, lakini Mungu naye anampigania pande hii ingine. And so guys, I was watching a certain video hapo, nimepatana na mtume, yule mtume ambaye kulikuwa kunasemekana that ameuliwa na Freddy. Sahii nimepatana na kilio chake yenye ni ngumu kumwamini, sababu gaidi ni gaidi, not unless tuone ukweli ni kweli ako ready kuchange, sababu tunamuona akilia akisema that yeye ako ready kurekebika, ako ready kukiri dhambi zake. Ha, na ameamua hivyo sababu ya kile kichapo ambacho amepata kupitia kwa Mtume Rashid. And so guys, kuamini huyu mtu ni ngumu sana. Mi sijui kama wewe unamwamini, lakini kumwamini ni ngumu sana, sababu inaweza kuwa pia ni mtego. Hawa magaidi kuwaelewa ni ngumu pia, ni ngumu, si hivyo rahisi ati uamke tu umepata mtu akilia pale kilio cha za chura na wewe unafurahi unasema ni kweli ameamua kuokoka. Wapi? Inaweza kuwa ni kamtego fulani kako pale, lakini if ni kweli guys, wakati mtu anafanya kitu usidhani kuwa utaenda kilomita mingi sana. Usidhani kuwa chenye unafanya kama ni maofu unafanya, yule mtu mwenye umetendea ile maofu, usidhani kuwa hakuwa na Mungu mwenye anaweza mlipishia. Na hii dunia ni mfirigo, haujui ni nini kinaweza kikakufanyikia, haujui malipo yako ni gani. Kama sasa hakuwa anajua kama anaweza patana na Mtume Rashid ampe hicho kichapo mpaka akubali sasa nitachange, mpaka akubali kumsaliti Bravo, sababu anasema alikuwa wagenge lile la kina Bravo, lakini yeye ameamua kuliacha na aweze kumtumikia Mungu. Guys, if it is true, sio ni Mungu. Akarudi akasema yeye alikuwa anafanya yale maovu yote sababu Bravo aliweza kuteka familia yake nyara, na familia yake mahali popote ilipo inateseka sana. Nje anaweza kuwa anakuja kwa Mtume Rashid so that mtume ataweza kumsaidia kuokoa familia yake, then baadaye arudi kwa maovu. That why nasema ni vigumu sana kuamini hawa magaidi. Na kama ni kweli basi ni anyoe zile rasta, harudi aende kule kwa Senior Dave aseme ako hai hakuuliwa, sababu hawa ndio wale watu ambao kunasemekana that Freddy na Senior Dave waliua. Aende hapo asimame aseme hakuua, hakuuliwa, ako hai. So that the case will be withdrawn. Ama aji watu wangu, mimi mtu kama huyu I cannot be so happy nikisema that ni kweli amesema anaokoka, sababu mitego ni mingi na mambo ni mingi ambayo inaendelea. Sababu nikiona kilio chake sioni kama analia ile kilio ya uchungu, sioni kama analia ile kilio ya yes nataka kuchange. Naona kama analia akismile. Kama ni mimi naona vibaya watu wangu, sababu this is the team yenye ina make Senior Dave saizi ya kuwa ako cell, Senior Dave saizi ya kuwa ako na pingu, Senior Dave saizi ya kuwa anapitia yenye anapitia, sababu were it not for them, nani aliambia OCS that hawa watu walishutiwa na akina Senior? Na kushutiwa hata haikuwa ile live bullet, ilikuwa rubber bullet.
These are the people wenye wana make Senior Dave apitie chenye anapitia. So mimi sidhani kama naweza kuwa na huruma ati ama ile furaha naokoka. Not unless nimuone akiabudu Mungu. Not unless nimuone ametoka kwa hiyo maji, amenyoa hiyo rasta, amesimama na kuongea ukweli. Lakini hivyo bure ama hivi hivi siwezi amini. Ushetani yenye iko na hawa watu ni mingi sana. Na kama mfalme anaweza okoka, nitakuja kuamini that hata Bravo siku moja atarekebika. Na hata OCS asiporekebika, kifo chake kijiani. Kifo chake kikaribu sana. Asidhani atatesa watu hivyo na atumie hizo mauchawi anatumia. Akiringaringa pale, then at long last Mungu amuachilie hivyo. Watu wameomba sana. Watu wameomba sana na najua ile vita itawashukia. Kile kichapo hata hawajapatana nacho, wacha hivyo wanariaria hapo kilio ya chura. Hawajapatana nacho, lakini watapatana nacho sababu pia Mungu wetu tunajua anatusikiza na ako ready kupigana hiyo vita, na hatujui atawaadhibu kivipi. Hatujui ni nini anakuja kuwaonyesha that Senior Dave halikuwa mfanyikazi wake. But what I know is Mungu hajanyamaza. Bado Mungu anajitayarisha to face those people. Chao kimotoni, acha waendelee kulia tu. Mi by the way I'm happy nikiona mtu akilia. Mi hata huruma siwezi pata watu wangu. Nikijua Freddy amelala nje, Freddy amefanyiwa mambo, Senior Dave the same, hawana amani, watu sometimes hawalali kwa nyumba zao sababu ya hawa magaidi. Anyway, let us wait and watch guys. Nawapenda sana tena zaidi, but chochote mtu anafanya hapa duniani, ukikifanya kwanza jiulize ni nini nangoja after hiki, na sababu nitaua huyu, mimi najua nitauliwa kifo inakaa aje, na sababu nitamchapa mpaka akufe, mimi kifo changu kitafika kwa njia gani, na sababu nitamnyanyasa mimi, wakati nitafika ni kunyanyaswa, nitanyanyaswa kwa njia gani, na sababu nimefanya hii maofu, kiboko cha Mungu kikinifikia kitakuja kwa njia gani? Sababu guys, kiboko cha Mungu kinakuanga na uchungu, kinakuanga kichungu sana, ni venye watu hawajui. Mungu akisema ni kukuangushia kiboko ni kichungu sana. So watu wajiadhari wanapofanya maovu. Acha aendelee kulia pale, ama wewe my fans kama mnawahurumia, mi siwahurumia hata kidogo. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video, na the mission ni kuomba na kuombea Senior Dave na kumsupport sana. If wewe hujasupport Senior Dave, sijui unangoja nini? Tuma hiyo 50 yako, tuma hiyo 10 yako uko nayo, support Senior na Mungu atakubariki. Bye guys, nawapenda sana.